Wanasayansi wapo, PhD ndo usiseme ndo zimejaa sasa hivi, degree usiseme ndo zimejaa sasa hivi, lakini mtu wa kwanza duniani kuanzisha mawazo ya kupoteza mstari mmoja, kubaki mmoja, ni T.R.Msigwa. Usifikiri kuna watu hili linawapendeza. Kuna watu wana vitambi kwa sababu ya HIV, kuna watu wana manyumba kwa sababu ya HIV, kuna watu wana miradi mingi kwa sababu ya HIV. Ni sawasawa, siku moja nilikuwa nakwenda Rwanda. Enzi za nyuma, wakati Kagame ndo anakamata ile nchi yake, ile nchi yao ile ya Rwanda, si watu huku wa mipakani, ukianza Rusumo, Nyakanazi, ulikuwa unapewa ulinzi askari wawili wa kulinda kwa sababu ya waasi waliokuwa kutokana na safari za wakimbizi. Nilipopewa askari wale nikawauliza, nyie mnanilinda mimi, nyie anawalinda nani? Wakanishangaa sana kwa swali hilo. Nikamwambia dereva wangu alikuwa ananiendesha kipindi kile, Mungu amweke mahala pema, Charles, ambaye amefia katika mji wa Nairobi. Nasikitika sana sikubahatika kumuona, nasikitika sikubahatika kumzika. Nikamwambia hawa hawezi kubali vita ishe, wakimbizi warudi, kwa sababu wakimbizi wakirudi, biashara hii hizi makampuni ya mataasisi makubwa wanahudumia wakimbizi yatakuwa hayana ajira. Sasa ndugu yangu, usihamaki mtu kanitukana au akanishambulia kwenye mtandao, usihamaki, mimi sintohamaki, kwa sababu najua nilipotoka, najua nilipo, najua wapi naelekea. Ni nafuu mimi nimeonesha mwanga kwenye swala la HIV. Wasomi wengi hawajaonesha mwanga, kazi yao kuimba kama kasuku, ukiwa positive huwezi kuwa negative. Kwa hiyo nikusihi ndugu yangu, usihamaki wala usinipe ujumbe huu. Mimi najua namna gani wanavyonitafuta, najua namna gani wanavyofanya mipango yao, kila kitu najua. Usifikiri sijui. Na ndio maana huwezi kunikuta sehemu T.R.Msigwa anamjibu mtu. Siwezi kufanya kazi hiyo kwa sababu hawa hawatofurahi kuona minyororo yao inakatika. Watatumia mamlaka zao, watatumia pesa zao, wengine sasa wananifuata nyumbani kuniomba niwape, na haiwezekani, haiwezekani kuwapa taaluma yangu, haiwezekani. Na mimi ni wasihi tu wakubwa hawa waache kiasi. Usiseme yote, acheni kiasi. Kwa sababu iko siku utakuja kwa Msigwa tu, huna pa kwenda. Kwa kipindi hichi huna pa kwenda. Na wazungu hawataki kuliacha hili kwa haraka, kwa sababu kuna watu wameinvest kwenye mafuta, kuna watu wameinvest kwenye condom, kuna watu wameinvest kwenye vipimo, na ugonjwa mmoja una aina ya vipimo 7, zaidi ya 7, na kila kampuni imeweka pesa ya kutosha. Kwa hiyo mimi ninachojivunia ni Mungu tu. Namtegemea Mungu sana, namuomba sana Mungu anikinge na hawa ambao wanawafanya Watanzania na wasiokuwa Watanzania kuwa kondoo wao wa milele. Kwa hiyo ningekuambia ndugu yangu, please kabisa usihamaki. Mimi mtu akinitukana sihamaki, kwa sababu nikimwambia thibitishe, hana uthibitisho huo. Lakini jiulize tu, pale katika hizi hospitali zetu hizi kuna chumba maalum kwa niaba ya maiti. Kwa nini wale wamekufa na kuna madaktari bingwa? Ina maana na wao ni matapeli. Kwa hiyo kuna vitu ukivisikia wewe unaijibu ndio unaonekana una matatizo. Kwa hiyo ningekusihi ndugu yangu, usihamaki wala usiniletee message ya namna hiyo. Ninajua fika wanaumia, kazi yao kuunda tusimwaliki Msigwa, tusifanye hivi Msigwa. Yote yanaupangwa jioni nafahamu, wala ipiti masaa 12 sijapata taarifa, kwa sababu wengine wako mle wanachukizwa na yale yanayofanyika mle. Mtu analeta ufumbuzi, kwa nini mnampinga? Si mumpe basi watu ili tuone kama kweli uwezo anao au hana. Na mimi ndo nikawaza namna gani ya kupima vipimo live na kuvipandisha YouTube. Maana yake nini? Maana yake ni kujibu mawazo ya watu wanaosema haiwezekani.
Unapewa taaluma ya mtu kwa sababu utaishi kwa taaluma ile, huwezi kuvumbua. Wavumbuzi wote wanatumia akili yao, taaluma yao, yani uwezo wao, sio taaluma aliopewa. Taaluma aliopewa anaweza akafanya kitu tu cha ziada, lakini si uvumbuzi. Ndio maana leo vijana wetu wengi wamemaliza degree wanahangaika, hawana kazi. Kwa nini wanahangaika na wamesoma? Kwa nini